Habari za wakati huu mtazamaji wa Mangoto TV popote pale ulipo, karibu sana kwenye Mangoto Update. Na leo taarifa inaelekea pale mkoani Dar es Salaam ambapo ongezeko la taasisi zinazotoa mikopo chapchap yenye riba kubwa na kugeuka machungu kwa wakopaji imeelezwa kuwa chanzo cha msongo wa mawazo kwa mdaiwa kufariki kwa shinikizo la damu au kukimbia kusikojulikana. Mikopo hiyo iliyopachikwa jina la kausha damu kutokana na maumivu anayopata mkopaji wakati wa kurejesha fedha, baadhi ya taasisi zimekuwa zikitoa masharti magumu ikiwemo kutaifisha mali zikiwemo nyumba, magari na samani za ndani endapo mhusika atashindwa kulipa kwa wakati. Uchunguzi umebaini kuwa wanaoshindwa kurejesha mikopo kwa wakati wamejikuta mali walizoweka kama dhamana zikitaifishwa na kuuza katika mazingira yasiyotoa fursa kuweza kupinga uuzwaji wa mali zao hizo. Taasisi ya mikopo imeeleza kuwa mtendaji wa kampuni ya Jojo Microfinance iliyopo Pugu Bombani, Alaisi Zebedayo, alisema unapotaka kuchukua mkopo huo lazima ununue fomu kwa shilingi 5,000 kwanza ili usajiliwe kisha hatua zifuate. Akizungumza na Mwananchi, Alice alisema fomu hiyo ikirudishwa na ikopa anatakiwa atoe 5,000 nyingine ili viongozi wa kampuni hiyo wanapokwenda kumtembelea nyumbani kwake waangalie samani za ndani zitakavyoweka dhamana mkopo husika. Na nukuu, kama utachukua shilingi 100,000 utapewa shilingi 90,000 baada ya kukatwa shilingi 5,000 wa fomu na shilingi 5,000 ya kukutembelea nyumbani kwako ili kuangalia vitu vinavyowekwa dhamana. Halafu riba mkopo ni shilingi 30,000, hivyo unatakiwa ulipe 130,000 kwa mwezi mmoja, alisema Alice. Akiendelea kufafanua namna ya kulipa, alisema mtu anapochukua shilingi 100,000 kila siku anatakiwa kulipa shilingi 4,300 na ndani ya mwezi mmoja awe amemaliza, na akikosa siku moja kulipa faini ni shilingi 2,000 itamhusu kwa kukiuka. Na nukuu tena, kwa anayechukua shilingi 50,000 atalipa shilingi 65,000 na riba, na kila siku anatakiwa atoe rejesho la shilingi 2,200, na akikosa siku moja anatakiwa alipe faini ya shilingi 2,000, na inategemea siku zikiwa nyingi na hela hiyo inazidi kuwa kubwa. Pia amesema ukiwa mlipaji mzuri wa marejesho hayo, hata kama utahitaji kukopa shilingi milioni 1 unapewa, lakini riba yake ni 30%. Tutakubaliana kila siku utoe marejesho shilingi ngapi ndani ya mwezi mmoja, ni makubaliano. Sasa kanuni ya mkopo hiyo ikoje? Uchunguzi uliofanywa na gazeti hili jijini Dar es Salaam umebaini kuwepo kwa kasoro nyingi katika baadhi ya wakopeshaji, ujanja ujanja wa kucheza na maneno ya mkataba, huku wengi wao wakiweka riba kubwa zinazotakiwa kulipwa ndani ya kipindi kifupi. Pia umebaini wapo watu binafsi wanatoza riba hadi 30% kwenye mikopo hiyo kwa mwezi, vinginevyo mkopaji hupigwa faini kabla ya adhabu nyingine. Kwa mujibu wa kanuni za mkopo midogo ya mwaka 2019 kifungu cha 37 kinamtaka mkopeshaji kutunga sera ya mikopo ikieleza mchakato wa ukopeshaji na nyaraka, masharti ya kukopa, aina ya mkopo na dhamana inayokubalika. Mengine ni pamoja na ukomo wa mkopo kwa kila mkopaji, vipindi vya mkopo na masharti kama riba, ada na changizo na malipo ya mara kwa mara. Pia sera hiyo inatakiwa kuonyesha mchakato wa kuidhinisha mkopo, uwezo wa mkopaji, ufuatiliaji, utathminishaji na kipindi cha neema kama itawezekana. Kwa hivyo hiyo ndio ripoti ambayo imetolewa na gazeti hili la Mwananchi, na sisi kama Mangoto Update tumekuletea wewe mtazamaji. Mimi naitwa Nevumba Abubakar. Usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa taarifa mbalimbali.